Huo ndo ubaya na ndo uzuri wa ugonjwa wa pressure, kwamba it is entirely up to you. Wewe ukiamua kwamba mimi jamani, huu mwili nataka niutunze, pressure haitokusumbua na stroke haitokusumbua. Na ninasema wewe ukiamua, kwa sababu hebu nisikilize, okay, njoo njoo, sitaki ujisikie vibaya and I'm not here kukufanya ujisikie vibaya, ila niko hapa kukuambia ukweli. Mungu mmoja, the day utakapoamua hutopata pressure wala hutopata stroke. The day utakapoamua kuanza kuushughulisha mwili wako regularly, anza hiyo jogging, anza basi hata kwa kutembea, endesha baiskeli, kaa nyumbani kwako, ingia YouTube, fanya mazoezi ya YouTube. Just start. Kama huna hela ya kwenda gym, kama huna mahali pa kuanzia, just start. Hii mambo ya kusema sina hela, sina mtaji, sina hiki, movement. Kweli unahitaji mtaji kujua unahitaji 20 jumping jacks, unahitaji mtaji kufanya push up 20, push up 10, kweli? Ndio maana nasema ukiamua. Najua hiyo sentensi imekaa ukali, lakini ndo ukweli. Siku ukiamua kwamba it is not worth it, mimi kukaa kula eti sijui chips yai, chips yai, chips yai, it's not worth it. Siku ukiamua kubadilisha mwenendo wako, ukasema hebu ngoja leo nile ndizi, ndizi niweke na maharage pembeni na mboga ya majani pembeni, that will be enough for me. Siku ukiamua kula hivyo na ukaamua kukomalia kula hivyo, inakuhakikishia maybe you won't get that stuff. Ndio maana nimetumia neno ukiamua. And natamani ukimaliza kuangalia video hii usikasirike. I wish sauti yangu ikufanye utamani kuamua. Hilo ndo lengo la video hii. Yaani natamani uamue. Huo ndo ukweli. With that being said, nawapenda sana and hayo ndo maelezo marefu kwa nini maisha bwete na vyakula vya aina fulani fulani including mchele vinaweza vikakupa ugonjwa wa pressure na matokeo yake ukapata stroke. Nikutakie wiki njema. Tukutane hapo chini kwenye comments. Mwah.